Pita pita Uswahilini, uliza majina yote, ukiulizia Habiba Chorage tu watu lazima wamjue. Hivi ni Chorage ama Chorage?
Nzuri zaidi Chorage.
Chorage. Na kwa nini hiyo ilikuja, wewe au ndo director?
Bosi wangu Abduli Juma Usanga, yeye katika uandishi wake ndo alimwandika huyu Habiba Chorage na hakumuona yoyote zaidi yangu mimi.
Na ndo mimi kitu ninachotaka kukijua, dili la Mama Kimbo umelipataje? Maana unajua sio kitu chepesi,
Kiukweli haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Kuna kipindi kulikuwaga na interview kule kwa Zamaradi. Zamaradi alikuwaga na jambo lake fulani, nikaenda nikafanya, lakini kwa bahati nzuri kwa ile interview bosi wangu Abduli ndo alikuwa judge. Kwa hiyo nilivyofika aliona kitu ambacho nilichokifanya, akaniambia Maidada, nina kazi, nitahitaji ufanye kazi yangu. Basi kwa hiyo kazi ilipowadia akaniita akaniambia, nilikuona siku ile performance yako ilikuwa ni nzuri, kwa hiyo na script hii na nataka uishi tuweze kufanya kazi. Basi
na ndo tangu siku hiyo ulaji ukaanzia hapo. Inavyoonyesha umepambana sana kwenye mambo ya tamthilia, kuigiza.
nimepambana sana kiukweli kwa muda mrefu sana sana sana.
Historia yako ipoje kwenye kuigiza, sehemu ulizopita pita hizi?
Historia yangu tu kwa ufupi, nimefanya mazoezi kwa muda, lakini sikubahatika kupata nafasi, kwa maana kumpata producer ambaye anaweza akaniamini, akaniambia fanya kitu fulani.
Ya, kwa ufupi.
Kwa hiyo wengi nilikuwa napata hizo sini za msibani, mahakamani, kanisani, lakini kwa mara ya kwanza nakutana na Abduli Juma Usanga, bosi wa Saluni ya Mama Kimbo. Yeye ndo mtu wa kwanza kunipa nafasi kubwa ambayo mpaka sasa hivi watu wanamjua Habiba Chorage.
Na jina limekuwa kubwa
Jina ni kubwa kiukweli.
na maisha yamebadilika,
Maisha yamebadilika kwa upande fulani, si unaniona? Maana ukiniangalia Habiba Chorage, ukianza kuangalia tangu msimu wa kwanza tunaanza Mama Kimbo mpaka sasa hivi nimebadilika kiukweli.
pesa nyingi,
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
kwamba kidogo tunabadilisha mboga na gari, mafuta yanaenda vizuri.
Gari ni majaliwa kiukweli. Gari, nyumba ni majaliwa.
Mi nimependa sana kwenye Mama Kimbo, una proud sana your color. Kwa nini? Wakati wengine tunaona kule, yani unajua ile, lakini wewe una jina lako AKA yako wapi ya kwenye Mama Kimbo?
Naitwa Habiba Chorage au Habiba Wasele, ukipenda unaweza ukaniita Mwarabu wa BUZA.
Mwarabu wa BUZA. Watu wanakupenda sana, watu wanakupenda sana. Mimi nataka kujua jinsi ambavyo Uswahilini wamekupokea, mtaani, nyumbani wamekupokeaje baada ya kuigiza Mama Kimbo hiyo?
Kiukweli ni changamoto. Mimi nje ya kuigiza ni mtu ambaye sio wa mashughuli sana. Yaani huwezi kunikuta kwenye mavikundi, sio kuna kigodoro, ni sio hivyo. Lakini tangu nimeanza kuruka saluni ya Mama Kimbo, yani wengi wananitizama kwa hivyo. Umeona? Kwa hiyo hata wengine wana shughuli, bwana Habiba nataka uje uwe MC, Habiba sijui nataka kumtoa mwanangu, nataka uje. Kwa hiyo vitu ni vingi kiukweli. Kwa hiyo wapo ambao wamesahau kabisa kama anaigiza, wanahisi kwamba ndo tabia yangu, lakini yule ni Habiba Chorage jamani.
Na wa nyumbani tofauti.
Nyumbani tofauti.
Utofauti wao upoje?
Nikiwa nyumbani mimi nakuwa niko tofauti sana, kwa sababu pale naigiza. Habiba ni mbea, mdangaji, muongo, mkorofi, lakini maisha kwenye sinema huwezi kuyapeleka nyumbani kwa sababu mimi ni mama, ni mke. Sasa yani ninapokuwa nyumbani kwangu siwezi kuwa Habiba Chorage.
Nimependa sana ile AK yenu wewe na Faulile. Mnaitana nani?
Double key,
Kwa nini hiyo?
Wanawake weusi. Kiukweli tukiangalia kwenye tasnia ni wanawake wachache sana ambao wanaweza wakabaki wanaitunza rangi yao. Lakini mimi Habiba Chorage najivunia kuwa Mtanzania na napenda rangi yangu kiukweli. Na mimi niwaambie tu ukweli, hii rangi ndio inanipa kazi.
Hiyo hiyo.
Na ninajiamini ni mzuri, kwa nini nijichubue? Ukiona mwanamke anajiongeza ongeza vitu basi ujue hajiamini, lakini mimi Habiba kama Habiba ninajiamini na ndio maana nibaki na rangi yangu.
Mambo ya kujichubua hapana.
Siwezi kujichubua, nimeshindwa kujichubua kwenye usichana, nijichubue sasa hivi.
We.
Wapi Mwarabu wa BUZA?
Yupo hapa.
Kujichubua wewe hapana kabisa.
Siwezi kwa nini nijichubue? Yaani najichubua natafuta nini?
Wanajichubua sasa hivi mradi wachore tattoo.
Labda wajiamini, mimi siwezi kujichubua wala siwezi kuchora tattoo ya nini? Ili iweje? Mungu kaniumba kama nilivyo. Sasa naanzaje kujichubua? Ina maana nikijichubua najikosoa vile ni Mungu alivyoniumba, na mimi nataka niwe kama Mwarabu. Anaonipenda atanipenda na rangi yangu. Kama unamtaka mtu mweupe unaweza ukamtafuta.
We.
Na ndio maana kukawa na mweupe na mweusi.
Umeiona ile? Ongea na yule ambaye anajichubua sasa hivi, mwambie mpe vyake kidogo.
Jamani wa dada mnaojichubua, si wachambi wala sitaki kugombanishwa, maana yake hawa nao wanaweza wagombanisha watu. We dada unaojichubua ni wewe umekaa ukajiangalia kwenye kioo, labda mpenzi wako anataka uwe mweupe, kwa sababu unaweza kuwa mimi ni Habiba mweusi, ila nimepata mwanaume ananiambia anataka uwe mweupe, ndio pale pa kupaka mkorogo. Lakini wewe kama mpenzi wako anakuambia jichubue, basi endelea kujichubua. Lakini mimi binafsi siwezi kupaka mkorogo, najiamini mpaka sijielewe.
Huyo huyo. Mwitikio upoje baada ya kuigiza Mama Kimbo, kwa maana ya mabosi wengine kukutafuta kwa ajili ya kufanya kazi?
Kiukweli mwitikio ni mkubwa sana sana sana, kwa sababu huko nyuma watu wengi walikuwa hawaniamini. Ujue producer hadi kukupa kazi yake hivi ni ngumu. Lakini kupitia Saluni ya Mama Kimbo maproducer wengine wameona kwamba huyu dada kumbe anaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo nashukuru Mungu, waliokuwa waniamini kwa sasa hivi wananiamini, basi napata kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo Mama Kimbo imenisogeza mbele.
Imekufikisha kidogo.
Nashukuru Mungu kwa kweli.
Disemba 11 tuna mechi ya Simba na Yanga. Upo wapi wewe?
Kiukweli mimi niongee tu ukweli, mimi sio shabiki wa mpira. Yaani sio shabiki wa mpira hata kidogo. Mimi ungeniuliza mambo ya mziki ndo ningekuelewa.
Hapo hapo. Kwa muziki unaupenda?
Yaani ukiniuliza kati ya Diamond na Alikiba au Harmonize unampenda nani, hapo nitakwambia. Lakini masuala ya mpira kiukweli mimi sio shabiki wa mpira.
Niambie basi, Harmonize, Alikiba, Diamond. Ndiyo.
Alikiba, Diamond nawapenda wote kwa sababu wote wana ladha tofauti. Ukimsikiliza Diamond ana ladha yake, ukimsikiliza Alikiba ana ladha yake. Kwa hiyo wote mimi kwa upande wangu nawapenda.
Zinapigwa hapa, zinafunguliwa hapa speaker, kuna nyimbo ya Diamond hapa speaker, kuna nyimbo ya Alikiba, si ndio? Unatakiwa uzime moja ili mradi usikize nyimbo moja afu uende kwenye nyingine.
We kudadeki, nitazima zote. Kama ni kuwasha na washa zote, kama kuzima nitazima zote, kwa sababu wote mimi nawakubali, wote wanangu. Alafu wote kaka zangu. Yaani Alikiba kaka yangu, Diamond kaka yangu. Si unajua Kigoma kutokagi fala.
Kwa sababu wote wa Kigoma na
Kigoma watokagi watu wapumbavu kiukweli. Na ndio maana tunamuona Baba Levo, si unaona anavyokuja lesi. Mimi mwenyewe Habiba ni superstar Kigoma. Kigoma nzima mimi ndo sterling wao. Bongo Movie.
kama ulikuwa hujui Kigoma ndo kama hivyo. Kama hujui ndo hivyo tena, nakwambia yeye Kigoma ndo nyumbani kwao. Lakini kwenye ushabiki umesema upendi mambo ya mpira, si ndio?
Mimi mpira sipendi kiukweli, si uelewi yani.
Sasa kwa nini mbona jamani watu eti wewe upendi mpira?
Napenda.
Sasa
Jamani, ujue kupenda kitu ni roho ya mtu. Binafsi mimi mpira siupendi, kwanza siuelewi. Sio unanielewa?
basi sawa, upendi mpira, lakini kuna timu moja yani ikifungwa yani kidogo yani ukiletewa taarifa bwana Yanga kafungwa au Simba kafungwa kidogo yani nafsi kidogo inakuwa.
Timu ambayo ikifungwa mimi nakosa amani. Mimi sio shabiki wa mpira, hapo tuelewane kwanza. Ila timu ambayo ikifungwa nakosa amani hata nyumbani kwangu ni Yanga ikifungwa.
Kwa nini?
Mume wangu ni shabiki wa Yanga, kwa hiyo Yanga ikifungwa hata kula inakuwa mtihani.
Hapa laliki
Macho mekundu yamemtoka eti kisa kafungwa. Lakini mimi binafsi sio shabiki wa mpira, ila Yanga wakifungwa sikio mimi amani sina.
kwamba inabidi tu kila siku unaombea Yanga washinde.
Yaani mtu atakuja amenuna tu. Vipi eti mpira? Nikishasikia hivi naona unanichanganya tu. Lakini kiukweli kwenye mpira mimi napenda muziki sana.
Yeye anapenda sana mziki, tutajie basi hata nyimbo tatu ambazo unazisikilizaga kidogo.
Napenda nyimbo ya Diamond, I miss you.
I miss you.
I miss you. Takukumbuka, hiyo naipenda sana sana sana.
Kuna wasanii wengi sana sasa hivi wanatoka toka, na hisi hata wewe mwenyewe kidogo unawasikiliza, sijui akina Ibra, kuna hawa akina Angela, akina Zuchu, kwenye hawa ambao wanatoka toka sasa hivi, achana na wale wenye majina yao. Yupi ambaye kidogo naye pia unavutiwa naye?
Yaani nikimsikiliza namuona kabisa huyu namuelewa. Kiukweli mimi nampenda Baba Levo.
Huyu Baba Levo ana nini na wewe?
Yaani ana vitu fulani hivi. Yaani Baba Levo hata kama una mawazo, ukimsikiliza mawazo yote yanaisha.
Anakuvutia Baba Levo.
Jamani, nasubiri usafiri unanisubiri jamani, nawapenda sana watazamaji wangu, washabiki wangu, endelea kunifuatilieni. Kazi ni nyingi zinakuja na kuja kitofauti tofauti. Bye.